Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, miongoni mwa mambo ambayo anaendelea kutushajiisha na kutulea sisi kama waumini wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ni pamoja na jambo hili la kuwarithisha vijana, kuwarithisha watoto, kuwasomesha watoto kwa weledi kabisa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno yake ghali mno aliyoyasema ni pamoja na maneno aliyoyataja Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, akiwa anamnukuu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uthman ibn Affan alisikika akisema, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, yule ambaye ni mbora kwenu ni yule ambaye amejifunza Qur'ani kisha akaifunza hiyo Qur'ani. Aliyejifunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia alif ba mpaka akafikia kukihifadhi kitabu hicho, huyu ndiye ambaye ni mbora, huyu ndiye ambaye ana fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ili aendelee kuzizoa fadhila zake hizo, baada ya kujifunza kitabu cha Allah akifundishe kitabu hicho. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanayotajwa ni Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, ya kutaka kutuonesha sisi ni nani ambaye ni mtu bora katika umma wangu, aliyekuwa mbora kwenye umma wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwa kupitia maneno yake alayhi salatu wassalam, ni yule ambaye kajifunza maneno ya Allah kisha akaendelea kuyafunza maneno hayo. Maneno haya kaasema Mtume alayhi salatu wassalam, na sote tuamini ya kwamba alayhi salatu wassalam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Na huyu ndiye ambaye atabaki kuwa ni mtu bora, kwa sababu ubora wake huyu kapewa ni Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Yoyote ambaye kwenye ulimwengu huu wewe utamuona kuwa ni bora kiulimwengu, kimtaa, kitaifa, hawezi akawa ni mbora kumshinda yule ambaye kapewa ubora ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na bila ya shaka ubora wake huo amepewa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wazazi na walezi na wasimamizi wa madarisi hizi, eleweni ya kwamba mnaamiliana na watu bora kwa mujibu wa jicho la sheria. Inawezekana wasiwe ni wabora kwenu kushinda wale walimu ambao mnahisi ya kwamba ndiyo wenye haki ya kukabidhiwa watoto masaa 24 na zaidi ya masaa 24. Inawezekana ubora wenu huko huko, lakini mtume wenu alayhi salatu wasalam hayuko huko. Yeye anamuona aliye bora ni yule ambaye kwenu ni mtu duni. Tokeni huko, njooni kuungana na kumsapoti yule ambaye ameonekana kuwa ni mbora mbele ya macho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye jicho ya sheria na kwa mujibu wa mafundisho aliyotuachia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwani daiman wa abadan tunakariri maneno haya, hatujui kwamba, sijui kama tunayajua maana yake au hatuyajui. Mara nyingi sana tunasema wa khaira la hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bora ya muongozo ni muongozo wa Mtume Muhammadin alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutuambia ni nani aliye bora katika jamii yenu, unatuambia ya kwamba aliye bora ni aliyejifunza Qur'ani.
Kisha akaifundisha hiyo Qur'ani. Mimi ni kuombeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muendelee na mfano wa hamasa kama hii, muizidishe zaidi na zaidi, muendelee kukienzi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.